Sehemu ya pili ya mjadala ambapo tunaangazia huu ugonjwa ama hali inayofahamika kama female genital schistosomiasis FGS. Ni ugonjwa ambao unawaathiri wote wanaume na wanawake na unasababishwa na mdudu ambaye yuko kwenye maji ambayo ni maji yasiyo masafi. Na kama wakati tulikuwa tunazungumza wakati wa pumziko, daktari, kuna mwenzangu ameuliza kuhusu vidimbwi vya kuogelea, iwapo wadudu hawa wanaweza patikana katika maeneo yale, na pia ile dawa ambayo inatumika kusafisha yale madimbwi yanaua hawa wadudu ama hali ikoje? Kwa sababu anauliza swali ambalo pia watazamaji wengi labda pia wanajiuliza, vidimbwi viko na hawa wadudu ama havina?
Haya. Sasa tukitumia vile wanatumia madawa ya kuua all those infections, sana sana haipaswi kuwa nayo, lakini kile ambayo lazima tuseme ni bora haina snail, ni ngumu kupata schistosomiasis ikiendelea, because mayai lazima itoke, infect the snail, then the snail sasa ndio nayo inatoa ile we call it the cercaria ambayo sasa ita affect watu. Sawa sawa. So mara nyingi once that cycle, as long as there's no snail in that water body, and that water body is continuously treated or left also in the open for at least 24 to 48 hours, hata hiyo cercaria haiwezi survive. So mara nyingi most of the swimming pools, if they go through the normal cleaning practices, which is daily, that you keep updating the water and then the water is moving. You see, for the swimming pool, most of the time they recycle it. So water is moving in and out so that to ensure that cleanliness inaendelea. So mara kwa mara hapana. Ehe, lakini ukipata ile swimming pool ambayo imeachwa kwa muda, wadudu wameingia, snails zimeingia, pia as long as hiyo communication itaendelea, mtu akikojoa ndani ya hiyo maji ama mtu akipitisha choo ndani ya hiyo maji na kuna hiyo snail, it is also a possibility. But the main way most people do to prevent any infection is to ensure that regular cleaning.
Kwa sababu pia jinsi ulivyokuwa umetueleza hapo awali ni maji ambayo ni maji yasiyo na chumvi, sio?
Ehe, yasiyo na chumvi, yes, fresh water body, yes.
Kwa hivyo kule Mombasa baharini ni salama, huko kuko salama.
Indian Ocean iko sawa, kuko sawa.
Sasa tuja katika utoaji wa tiba. Mwanzo kabisa, FGS iko na tiba?
Ndiyo kabisa, iko na tiba ikipatikana mapema kabla complications zikuje. However, kwa wale tumefuatiliza, ukiwapatia praziquantel huwa wanapata resolution of the symptoms, okay? So that means your discharge, your pain, all those ones, they say there's resolution kabisa. In terms of sasa kama bado inaendelea, huwa tunapatiwa room ya kutreat, giving the first treatment and a repeat dose, so that after 4 to 8 weeks, wakati ile worm imemature, unaweza kuitreat sasa ndio umalizane na hizo worms kwa mwili. So mara nyingi ndio FGS inaweza kuwa treated. Shida ni kuwa ikishaleta some of the complications, inaacha kuwa more of the FGS itself, because now you have cervical cancer. You have to do another kind of treatment for it.
Kabla mgonjwa hajafikia pale hata kuavya mimba, kupata pia shida zingine ambazo zinaletwa na hali hii, wakati ni mapema sana kubainika kwamba ako na hiyo hali. Sasa labda ni kipindi kipi?
Ehe, wakati ni mapema. Within 6 months to 1 year, lakini hata wale tumepata tukienda kule vijijini, tumepata hata wale wamekaa 2 years with the same issue, wamekuwa treated on and off, but when they're given the medication, wanapata resolution of the symptoms. So it's something that can be managed, yes. There's no clear timeline ya kusema kwa sababu umemaliza 2 years hatutakupatia dawa. No. Once we see you have FGS, you qualify for treatment. Usually the WHO recommends a single dose treatment. There are some we've had to give the exception of a repeat dosage later, because remember hiyo dawa Ina target the adult worms so that iache ku secrete the eggs.
Kutoa mayai.
Yes.
Gharama ya matibabu inatolewa kwa gharama ya mgonjwa ama yenyewe yanatolewa bila malipo? Je, serikali iko na miradi ya kusimamia na matibabu yenyewe yanatolewa katika haswa hospitali zipi? Ni kiwango kipi cha hospitali ambacho kinatoa matibabu ya FGS?
Okay.
Zahanati inaweza toa ama zahanati pia ni kiwango cha chini? Kuna kiwango fulani cha hospitali ambacho ndicho mgonjwa iwapo anatutazama na yuko katika hiyo hali ama mwenzake ako katika hiyo hali ama jamaa wake anafaa kwenda katika kiwango kipi cha hospitali?
Okay. So kuenda kwa hospitali, unaweza enda kwa kiwango yoyote ya hospitali and especially kule areas ambazo tumetaja, the endemic zones, because what the Ministry of Health has done to also enable us to do together with the county government is to ensure that praziquantel, hiyo dawa ya ku kill or to treat FGS, is available. And majority of the time in the dispensaries, in the health centers, kwa wale ambao wameweza kuweka, it is given free because majority of the treatment and the investigations are also done for free at the dispensary level and the health centers. Pale ambapo ndio kwenye the referral or the county, sub-county hospitals, it is also available, but at an added cost. Okay? The only issue is kama kuna any other problem or complications, lazima mtu aende tu kwa county or sub-county hospital. That said, one tablet of praziquantel goes for about 35 to 50 shillings. You might need 4 tablets if we calculate with the weight for most women and girls or even men. So you might need to spend around 200 bob for one.
Kwa siku.
No, for one, a treatment that is once, a single dose treatment, yes. If we have to repeat again in 8 weeks, ndio sasa tena another 200 shillings, yes.
200.
But that said, 200 shillings kwa town inaweza kaa kidogo, lakini kuna watu hiyo 200 haiko.
Ni kibarua kupata.
Ehe, na mara nyingi utapata mama amepata, amegundua, ama saa zingine tunapata ni mtoto kwanza amekuja na hii shida. Tukasema basi ita ndugu zako, ita mama yako, alafu wote pia tunapata wako na hiyo shida. So ukiangalia ikifika watu watano, hiyo ni 1,000 inahitajika. So ndio, the government has helped, but we need more investments to ensure that the medication is there, because sana sana pia ni dawa ambayo huwa inaharibika haraka. So mara nyingi haikai kwa muda. So to ensure that it's there continuously is the one place that the government can really support us on.
Sasa kama pia kama ulivyokuwa umetueleza hapo awali, tangu kubainika kwa ugonjwa huu mwaka huu sasa ni mwaka wa 105. Ni kipi ambacho kimefanya kando hata na Kenya, mataifa mengi kusini mwa jangwa la Sahara, Sub-Saharan Africa, yameendelea kupuuza huu ugonjwa? Tatizo liko wapi haswa?
Naweza kusema sio kupuuza kabisa, ni kutojua. Shida ni kutojua. Huwa wanasema sana sana the eye sees what the eye knows. So kama hujui, hautatambua hii shida iko. So mara nyingi, na kwa sababu hii ugonjwa sana sana ina affect people who are in the poor, marginalized communities. They are not even empowered enough to come to the hospital to say ile dawa ambayo ulinipatia haikufanya kazi. Unajua, mara kadhaa unapatiwa dawa lakini you're so grateful, unaogopa hata kurudi kusema hiyo dawa ambayo umenipatia haikufanya. So kawaida ukifuata kabisa vile patients wanapitia, inafika wakati wanaibika kuendelea kutafuta, na kwa sababu hakuna mtu anaangalia kabisa kufahamu shida iko wapi, inakuwa changamoto kwao kupata tiba ambayo wanahitaji.
Lakini kama nyinyi ambao mnajishughulisha na miradi pamoja na shughuli nyingi tu za kukomesha ugonjwa huu, ni miradi ipi ambayo sasa imewekwa ama kuna mipango ipi ya kuweka miradi ili kuweza kuhamasisha, kwa sababu wananchi kule mashinani wanafahamu na iwapo maelezo walionayo yanatosha?
Ndio. Kwa sasa kile ambayo tunashukuru pia the government through the ministry, NTD, Department of Vector-Borne and Neglected Tropical Diseases, ni wameweza kutuweka tuko katika mahusiano na community health workers, even the community themselves, so that we give them the right information So that they can actually even come to seek services and say, I was treated for STI last week, but because I live next to this water body or because I come into contact with water, can you also treat me or check for schistosomiasis, okay? So that is what we've tried to create demand. So we are creating demand at the community level and also making sure that the community healthcare workers have the right information to say, if you have this and this and you're from this environment or geographical location, FGS is also a possibility. So they also have a way to refer you to the facility where you'll actually get the treatment or even be screened for it, okay? So the community healthcare workers become our bridge between the community and the facility level. Then also what we've been doing before for prevention is the mass drug administration of praziquantel. So it's given mostly to school-based children. It's been given for almost 10 years. And now the last two, I think we've tried to expand to adults. Still, the range is not so much, but because most of the drugs are given as donation, you see. So, but at least we are starting to involve even adults to be part of the mass drug administration. Because once you're given the drug, we call it chemoprophylaxis. If it's in your body, it's able to prevent you from getting new infection. And that's what we want you to not get. Because if you continue having the infection new and old, it means you're having more risk of getting the complications associated with schistosomiasis infection. So hiyo yote from knowledge to skills now, we're also now moving to skills to ensure the healthcare worker can have that high index of suspicion to say, okay, if you are treated for this and you're probably given the best kind of treatment, then let me look for another alternative. Even if we don't have the diagnosis, the diagnostic test, I can be able to even try and visualize. So what we are doing even in those facilities we have at the moment, we are giving them charts, we are giving them those protocols, those guidelines, so they're able to see and correlate what they're seeing to whether or not it is FGS. So hivyo kusema, sana sana the WHO has given us guidance or a guideline on what is female genital schistosomiasis, how to diagnose it based on visual inspection, and also if we have the lab support. So the visual inspection, there are three things we look for. There's that rubbery papule, there's that sandy grainy patch, and there's a yellow patch. So all those things, if you are conversant enough, you can be able to know. So that's how we are bridging the gap from the community to the healthcare worker level, and of course through the county government and the Ministry of Health. So it's a continued effort to just ensure we break this cycle of continuous infection.
Na pia katika suala hili la kutoa matibabu pamoja na maelezo, kwa sababu huu ni ugonjwa ambao kwa kiasi kikubwa umeathiri ndoa nyingi, mahusiano mengi. Sasa wakati mwanamke ama mwanamume anafika pale kituoni, iwapo labda ni hospitali ama kituo chochote cha matibabu, na anapatikana kwamba ako na FGS, je, mume wake ama mke wake anahusishwa? Kwa sababu utapata labda mwanamume anashangaa, mbona mke wangu labda hali iko vile, mume naye mwanamke anashangaa, mbona mume wangu hali iko vile. Wanahusishwa wote wawili katika kutoa mahusiano ama hali ikoje?
Sasa hiyo ni swali mzuri because hata sisi tumeipata na kwanza huwa tunasema female genital schistosomiasis na pia kuna male genital schistosomiasis. So what we always try and do is to ensure all of them wako. Ni kama wewe ukipata, tunakuadvise that kama uko nayo, it is likely the people around you have it because it's the same water area that you're using.
Tunaenda kuogelea kwenye mahali pamoja.
Ndio nyinyi wote mnatumia maji the same. So what we advise them is to please tell them to come. Of course, if they have this or if they have this, or if they also just want to have the preventive chemotherapy, because if one person has it, definitely means hao wengine wako at risk. So most of the time, yes, kama hii research ilianza ndio kabisa female for female, we've tried kabisa ku Empower also the men. And we also work with church leaders, we also work with the community leaders to ensure that the right information is shared, because we know it is not sexually transmitted, we know how it is transmitted. And everyone has to live knowing with the correct information so that people are not biased when it comes to seeking services. Because ukipata mtu, you know how we do. If you have an STI and you're told now you have to go call all these people around it, majority of the time people disappear. They don't come back. But what we've gotten is very good support from the communities. They've been they've really appreciated this process because they didn't know that they're at risk. So now that they know, they're also calling other people to say, can you go and check? Can you go and check and receive treatment? They're even now becoming more compliant to the medication. Praziquantel in itself is a drug. Of course, taste of drugs, no one likes the taste of drugs. Some have adverse effects, some don't. So with that, most people tend to shy away from it. But when you actually know why you're taking it and what you're preventing, so most people are now coming forward. And what I'd like to also appreciate is the MOH is also working on a pediatric formulation, because before under 5, we were also not treating. But who is likely to pee in the water? It's likely to be the children. Who's likely to poop in the water? It's likely the children. And they're not being treated in all these MDAs. So we are happy that it's becoming a more compact, comprehensive kind of approach to treat. Yeah.
Sasa pia nikisalia bado kwa yule mwanamke, wakati sasa yuko na mimba na amefanikiwa kubeba ule ujauzito, lakini bado yuko katika ile hali ya kuwa na ugonjwa. Ifike sasa ni wakati wa kujifungua, atajifungua kwa njia ya kawaida ama lazima afanye upasuaji?
Hapo kabisa kujifungua njia ya kawaida ako sawa kuendelea nayo, because mara nyingi it doesn't interfere with the labor process itself, but you can get, of course, complications associated with either the anemia in the pregnancy. So inakuwa mambo ya, are there obstetric indications for CS or are there fetal indications for the cesarean section? But normally all of them, we give them a chance to pursue normal delivery. And also that said, with the guidance we also have from the WHO, you can give treatment for these women even before, even while they're pregnant. Yes, so it's okay.
Kwa hivyo anaweza jifungua kwa njia ya kawaida vizuri, mtoto wake akiwa salama. Sasa katika huu ugonjwa pia umehusishwa na unyanyapaa. Waathiriwa wengi hata wanajificha kwa sababu jamii kuna vile ambavyo inawachukulia. Kando pia na kuwaelimisha wale ambao wameathirika na jamaa zao, jamii nzima inaelimishwa vipi kuhakikisha kwamba huu ugonjwa si kama vile ulivyokuwa pia umesema, si ugonjwa wa zinaa, ni ugonjwa ambao unasababishwa na mdudu. Mbona jamii bado inaendelea kuwatenga wale ambao wameathirika?
Okay. Hiyo kujitenga sana sana huanza kwa mtu mwenyewe, the individual, alafu nayo with the societal norms and also of course now the community itself. Na hiyo ndio part ya social behavioral change that we are trying to address. And how are we trying to address this? We know that there's a lot of stigma. Even for yourself, you'll not be happy that you're consistently having abnormal discharge, you're consistently spotting, or you're consistently having pain. Even your husband will be worried that why is this happening? Are you trying to, do you want to go? Or are you hiding someone else? All those things. So the stigma really is not just part of the people around you, it's also from within. So part of the health literacy that we provide when we talk to the communities is to try and address all this stigma from the individual level. What are these? So we give you the right information, and it's okay even if it's an STI. Here is where you'll get treatment. Now this is where the community healthcare workers come in, CHPs rather, the community health promoters. Then now it comes to the norms now that we're trying to challenge, because for a long time, when a woman complains of pain during intercourse, it's considered Either those are excuses. They're not usually taken seriously. So the woman suffers in silence and no one is there to address it. So even the men, now that they've realized that they're also having pain, they realize, okay, so this issue is actually something that needs to be addressed. So we are also addressing these social norms and also the gender norms that also women, being women, they are more at risk to all these complications that happen, mostly because they are undertreated, underdiagnosed, undertreated most of the time. And most of the time when you talk about the underdiagnosis, it's really they are misdiagnosed for other things. And no one really is there to listen. So, and this is what we're trying to, the GBV response has a very interesting way or a mnemonic that says you need to listen to the lives of these people, the lives being an acronym where you have to listen, number one. You have to inquire what is happening. You have to validate what they're coming to you, because most of the time, women actually, there's a study that was showing 4 out of 5 women feel that they are not listened to when they come to a healthcare practitioner, because they are told either someone undermines what they're reporting. So we have to validate and confirm that you're not actually losing your mind. These are actually symptoms that we get, and it is not only just associated with STIs. Then, of course, from there now you enhance their safety and then you support them. So all these things come together. You can see how if we work together, we are able to empower women and girls to seek services.
Tukimalizia sasa kwa sekunde 30.
Yeah.
Kulingana na zile juhudi ambazo zimewekwa na serikali pamoja na miradi na mipango, tunaenda kwa kasi inayostahili ama bado tunajikokota kukabiliana na ugonjwa huu?
Kusema ukweli, tunaenda kwa mwendo wa upole sana, because as I told you, hii ni kitu ambayo inaendelea. Whether or not we are doing anything, it is still continuing. There's more that we can do, and what we are trying to say, how do we do better to promote good health, to protect these women from all the external factors that are there, and mostly the societies, and even these water bodies that are contaminating and leading them to get schistosomiasis. And then how do we prevent? Because prevention, as we always say, is better than cure.
Kuzuia ni bora kuliko tiba.
Yes.
Haya, asante sana Daktari Victoria Agamba, yeye ni mtaalam wa ugonjwa huu wa FGS, pamoja yeye pia ni daktari wa wanawake. Asante sana, bila shaka tumefahamu mengi kuhusiana na ugonjwa wa female genital schistosomiasis.
Schistosomiasis.
Mtazamaji, ninafahamu kwamba pia wewe umefahamu mengi kuhusiana na hali hii. Hali ipo, lakini kwa kweli kama taifa tunaenda kwa mwendo wa kinyonga mno kukabiliana na hali hii, haswa katika kuzuia. Mtazamaji, kufikia hapa nachukua pumziko fupi mno, baadaye usiende mbali, nitakuwa ninarejea na mjadala wa pili ambao ni kuhusiana na ukeketaji, lakini pia tutakuwa tunaangazia baadhi ya taarifa ambazo zimetumwa kutoka maeneo tofauti mwa nchi.